Na sasa ni wasaa kuangazia yale yaliyomo kwenye ripoti zetu mbalimbali, na miongoni mwa utakayoyasikia: Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA yazusha mjadala mkubwa na kujikuta ikikosolewa vikali kutokana na mwenendo wake wa kutoa adhabu kali ya kuvifungia vituo vya televisheni na redio kwa madai ya kurusha vipindi vinavyokiuka maudhui. Rais Felix Tshisekedi azindua chuo cha mafunzo ya kivita mjini Kinshasa, chuo kinachodhaminiwa na serikali ya Ufaransa na kinalenga kuwapa elimu ya hali ya juu maafisa wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na Ujerumani nayo yarefusha muda wa hatua kali za kupambana na kusambaa kwa virusi vya korona hadi tarehe 31 Januari, huku pia ikiimarisha vikwazo vinavyoambatana na hatua hizo. Na bila ushirikiano wako matangazo haya sitaweza kuyafanikisha. Kwa hiyo natoa fursa uweze kushiriki pia, na ni rahisi kabisa. Andika tu maoni yako kuhusiana na ripoti zetu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook na Instagram, ukurasa wetu ukiwa ni DW Kiswahili, alafu maoni hayo utanisikia nikiyasoma baadaye kwenye matangazo haya. Moja kwa moja basi tuanzie huko Tanzania, ambapo mamlaka ya mawasiliano nchini humo TCRA imezusha mjadala mkubwa na kujikuta ikikosolewa vikali kutokana na mwenendo wake wa kutoa adhabu kali ya kuvifungia vituo vya televisheni na redio kwa madai ya kurusha vipindi vinavyokiuka maudhui. George Njogopa na taarifa zaidi.
Ukosoaji umeongezeka zaidi baada ya mamlaka hiyo kukifungia kituo cha Wasafi TV kwa muda wa miezi 6 kwa madai hayo hayo ya kuonyesha picha zinazokwenda kinyume na maudhui. Picha inayotajwa na mamlaka hiyo ni ile inamuonyesha msanii mmoja wa kizazi kipya akitumbuiza katika tamasha moja lililofanyika hivi karibuni huko Dodoma, huku msanii huyo akionekana akiwa katika mavazi ambayo hadi sasa yanatajwa kuzua utata kama alikuwa katika hali ya utupu au la. Huku mjadala mkali ukiendelea kuhusiana na mamlaka hiyo kutoa adhabu kali kwa vituo vya utangazaji, wengi wanaona kwamba ingefaa zaidi kuanzisha majadiliano na vituo hivyo ili adhabu inayotolewa isiwe ile inaweza kutishia wao kimapato kwa vituo vyenyewe na hivyo kuzorotesha sekta ya utangazaji, hasa wakati ambako ubunifu mpya ukiendelea kuchomoza ndani ya sekta hiyo. Mwanahabari wa siku nyingi aliyopata kuendesha vipindi kadhaa vya majadiliano katika televisheni Pascal Mayalla ni miongoni mwa wale wanaojadili adhabu hiyo ambayo kwa maoni yake anasema kwamba imekuwa kali kupita kiasi.
Lakini Tanzania tunakwenda kwenye maendeleo, tunaenda kuingia kuwa nchi ya uchumi wa kati. Kuna baadhi ya vitu na mawazo ya kizamani zamani lazima tubadilike, tunataka hatutaki. Mavazi, mtu kuvaa anavyoonekana sio ishu kubwa sana, hasa kwa kuzingatia kwamba hicho kipindi ama hiyo show ilikuwa ni baada ya saa 6 usiku, watoto wameshalala. Lakini kitu kingine ambacho lazima tuseme ukweli, huu utamaduni tunaojivunia kwamba ni utamaduni wa Kiafrika, mtu asivae mavazi yanaonyesha mwili. Mbona asili yetu ilikuwa wala sio kuvaa nguo, nguo zimeletwa na mzungu hapa Afrika. Tulikuwa tunatembea hivi hivi zamani, tunavaa magome ya miti.
Kwa mara kadhaa mamlaka hiyo imekuwa ikitoa adhabu ya kuvifungia vituo vya utangazaji kutokana na kile inachosema kwamba ni kwenda kinyume na maadili, na zaidi ya adhabu kali kama hizo zimekuwa zikiangukia katika sekta mpya ya upashaji habari, yani wale wanaoendesha mitandao ya kijamii. Ijapokuwa sekta ya uandishi wa habari na utangazaji inasimamiwa na Wizara ya Habari, hata hivyo katika hali tofauti, maudhui ya sekta ya utangazaji yanasimamiwa na TCRA ambayo iko chini ya wizara nyingine ambayo sasa inafahamika kama Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Akitangaza uamuzi wa kukifungia kituo hicho cha Wasafi TV, kaibu mkurugenzi mkuu wa TCRA Johannes Karungura alisema kituo hicho kinaweza kuchukuliwa hatua zaidi iwapo kitapuuza agizo hilo.
Iwapo Wasafi TV itashindwa, itakataa au kukaidi uamuzi huu, hatua zaidi za kisheria na kiudhibiti zitachukuliwa dhidi ya Wasafi.
Katika miezi ya hivi karibuni, mamlaka hiyo imevifungia na kuvipiga faini vituo kadhaa huku ikiamuru baadhi ya vipindi kufutwa kabisa. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Nam, tusalie huko Tanzania ambapo kwa siku kadhaa sasa sakata la walemavu wanaosafirishwa kisiri kutoka maeneo ya vijijini nchini humo na kupelekwa mijini kwa ajili ya kujishughulisha na masuala ya omba omba kwa manufaa ya watu fulani Limekuwa likigonga vichwa vya habari nchini humo. Serikali ya Tanzania imeuvalia njuga uovu huo na kuchukua hatua kadhaa ikiwemo kuwanasa wahusika. Juhudi za DW kumtafuta waziri mhusika kulizungumzia kwa kina suala hili hazikufua dafu, ila muda mfupi uliopita nilizungumza na katibu mkuu wa shirikisho la vyama vya walemavu Tanzania SHIVYAWATA, Jonas Lubago, na kwanza nilimuuliza, je, tatizo hili limekuwa kwa muda gani nchini humo?
Hili swala limekuwepo hapa nchini kwa muda mrefu sana. Inawezekana sasa hivi limechukua sura nyingine, lakini kwa maana tu ya watu wetu ambao wanaendesha maisha yao kwa njia ya kuombaomba mitaani, hilo swala limekuwepo kwa muda mrefu. Na hili swala jipya zaidi la watu wanaowatumia watu wenye ulemavu kuombaomba mtaani kwa lengo la kujinufaisha wao binafsi, hili lina dalili za upya fulani, lakini kwa angalau kwa mwaka mmoja hivi limekuwa linaonekana sana.
Na sasa kama washikadau ama viongozi katika mashirika haya yanayoshughulikia masuala haya walemavu, mmelishughulikia vipi swala hili?
Kama kawaida, sisi majukumu yetu huwa kimsingi hapo kwenye masuala ya ushawishi na utetezi na kuongeza uelewa wa jamii. Kwa hiyo hilo tumelifanya sana, la kuongeza uelewa, kuiambia jamii hiki ni kibaya, haki zetu ni hizi, na uzuri wenyewe siku hizi iko sheria ya watu wenye ulemavu hapa Tanzania na ule mkataba wetu wa kimataifa watu wenye ulemavu. Vyote hivi tumekuwa tunavitumia kuwaelimisha watu wenye ulemavu wenyewe watambue haki zao na waishi kwa misingi inayowajengea heshima miongoni mwa jamii. Tumekuwa tukiwaambia watu wengine sasa, serikali na wadau wengine, kutimiza wajibu wao ili tusiwe na watu wengi wanaoishi kwa mfumo huo mtaani.
Kuna mjadala huu sasa hivi umezuka huko Tanzania kwamba wanaowaleta huko mjini hao walemavu kutoka maeneo ya vijijini, wengine wanasema kwamba wanawatumia hao walemavu, wengine wanasema wanawasaidia sababu labda walikokuwa walikuwa wanapitia mateso au walikuwa hawana ajira, kwa hiyo walikuwa hawana kipato. Wewe unalizungumziaje hilo?
Nashukuru tena kwa swali lako zuri hilo. Lazima niseme kwamba sasa hivi tumekuja kuona kwamba sasa huu ni mjadala mkubwa kidogo ambao lazima tuupe hadhi ukubwa wake tunavyouona. Kwa lengo gani? Kwa lengo sasa la kuangalia ukubwa wa tatizo lenyewe lilivyo. Hao wanaowaleta mtandao wao kwa vipi, wanawatoa wapi, familia zao wanapotoka kule wanaambiwa nini, mpaka ndugu yangu kama wewe utoe mtoto wako aende akatumike huko. Na hata wanapokuwa kwa mfano hapa hii nyumba moja imekuta na watu 25. Je, haki zao nyingine zinatimizwa? Wakiugua wanatibiwa, chakula wanapewa, hakuna uvunjaji mwingine wa haki za binadamu kama kubakwa hivi ama mateso mengine, kuchapachapwa fimbo humo na nini. Kwa hiyo tungetamani uchunguzi ule mpana ufanyike.
Sasa unafikiri hizi hatua ambazo serikali inachukua zitasaidia kuliangamiza hili tatizo?
Hatua hii ya kwanza ya serikali ni njema kabisa, na bado inaweza kafata ikachukua hizo hatua nyingine ili kulimaliza swala zima kabisa hili la omba omba. Kwa hiyo lazima tukubaliane kwamba tatizo hili ni pana na labda tumefika hapo kwa sababu ya mazingira fulani fulani ambayo bado yako ndani ya uwezo wetu kuyadhibiti.
Na basi alikuwa ni Jonas Lubago huyo, katibu mkuu wa shirikisho la vyama vya walemavu Tanzania SHIVYAWATA, kama nilivyozungumza naye. Tukisalia huko Afrika, Rais Felix Tshisekedi amezindua chuo cha mafunzo ya kivita mjini Kinshasa. Chuo hicho kikiwa kinadhaminiwa na serikali ya Ufaransa na kinalenga kuwapa elimu ya hali ya juu maafisa wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ripoti ya Umoja wa Mataifa imeyalaumu makundi yanayomiliki silaha na pia jeshi na polisi kwa ukiukaji wa haki za binadamu nchini humo. Jean Noel Bamweze anaripoti kutoka Kinshasa.
Wakongomani wanakubali umuhimu wa kuwepo chuo cha mafunzo ya kivita hapa nchini, ila wengi wao hususan wakazi wa maeneo yanayokumbwa na mashambulizi wanasema suluhisho la haraka ndiyo kitu muhimu zaidi ili kurejesha hali ya usalama. Usiku wa kuamkia jana Jumanne, ambapo chuo hicho kilizinduliwa, kulikuwa na mauaji mengine yaliyofanywa na watu wanaodhaniwa kuwa waasi wa ADF kutoka Uganda katika mji wa Beni mkoani Kivu ya Kaskazini mashariki mwa nchi.
Jambo lililomkasirisha mbunge maalum Muhindo Vaomawa wa Beni.
Le massacre coûtait la vie de 23 citoyens.
Ni watu 23 ndio waliuawa usiku huo. Mimi naomba rais asingoje kuwepo na serikali ya muungano wa taifa ili ajihusishe na usalama wa raia. Hali huko Beni ni uzalilishaji dhidi yake rais, dhidi ya bunge, dhidi ya serikali na dhidi ya jeshi. Mimi nawazi inakuwa haraka.
Qu'il est urgent.
Hali kama hiyo ipo pia mkoani Ituri, kaskazini mashariki mwa Kongo, ambako wakazi wanakabiliwa na usalama mdogo. Makundi yanayomiliki silaha yanaendelea kuwashambulia na kuwaua raia kila mara. Mashirika ya kiraia yanasema hata chuo hicho cha mafunzo ya kivita hakitaweza kuyatatua matatizo ya Ituri mara moja, bali kinachohitajika ni suluhisho la haraka. Dieudonne Losadekana ni kiongozi wa shirika la kiraia mkoani humo.
L'école de guerre ne peut pas résoudre
Chuo cha kivita hakitaitatua shida tunayo kwa sasa. Tunahitaji huduma kwa sasa, tunahitaji vita kusitishwa. Chuo cha kivita kitaanza wakati raia wa Ituri wote tayari wamekimbia. Tunachokihitaji ni suluhisho la haraka ili kuyakomesha mauaji ya raia hapa Ituri.
la Ituri.
Ripoti mbalimbali za Umoja wa Mataifa kila mara zimelilaumu jeshi na polisi kwa kuhusika na vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu. Kuna matumaini kwamba chuo cha mafunzo ya kivita kitawasaidia maofisa kujua jinsi ya kuchunguza mwenendo wa vikosi vyao, kama alivyosema Abdul Aziz Tioi, mwakilishi wa ofisi ya Umoja wa Mataifa husikayo na haki za binadamu.
La mise en place de
Chuo cha kivita kitawaruhusu maofisa kujihami kwa elimu na ujuzi ili kuongoza vyema na kuchunguza ipasavyo vikosi chini ya uongozi wao. Ni muhimu vikosi kuwa na nidhamu na hivyo kuboresha mwenendo kazini na kwenye mapambano, yaani askari kuziheshimu haki za binadamu.
le respect des droits de l'homme.
Katika hotuba zake mbalimbali, Rais Felix Tshisekedi ameahidi kufanya liwezekanalo ili kuirejesha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika hali ya usalama. Jean Noel Bamweze, DW, Kinshasa.
Tuangalie yanayojiri huko Kenya sasa, ambapo wamiliki wa shule za kibinafsi jimboni Kakamega, eneo la magharibi mwa Kenya, wametoa wito kwa serikali kuwasaidia kifedha shule hizo ili kurejelea hali yake ya masomo kwa wanafunzi wa shule hizo baada ya kuathirika kiuchumi kutokana na makali ya janga la korona. Mwandishi wetu kutoka magharibi mwa Kenya, Musa Naviye, ametuandalia taarifa ifuatayo.
Siku mbili baada ya kufunguliwa rasmi kwa shule za msingi na upili nchini Kenya, hii ikiwa ni baada ya muda wa miezi 9 bila masomo ya mwendelezo, washikadau shule za kibinafsi wamesikitikia kutokuwa na uwezo kutosha kushughulikia wanafunzi, ambapo wengi wao wameishia kutafutiwa uhamisho katika shule za umma. Washikadau wa shule za binafsi wamelalamikia ukosefu wa miundo msingi ya kutosha kuhakikisha wanazingatia masharti ya Wizara ya Afya dhidi ya msambao wa korona, ikiwemo wanafunzi kutokaa kwa karibu. Wanasema mapungufu ya rasilimali yamechangia kudorora katika mpango wa ujenzi wa madarasa zaidi na hivyo shule kufunguliwa kabla ya kukamilisha mchakato huo. Moses Makoha ni mkurugenzi wa shule ya kibinafsi ya Shiboli Digital Academy.
Shule mingi hapa zimefungwa kwa sababu tulikuwa na walimu, tulikuwa na manyumba zingine tulikuwa tumerendi, inatakana tulipe. Na wakati shule zilifungwa hakukukuwa na fedha zozote, watoto wamefungua kabla hatujamaliza kujenga shule. Na shule mingi ambazo hazijaweza kuwa na fedha yoyote ya kuweza kujenga hawajajenga kabisa.
Wamiliki hawa wanasema hali ya kifedha imekumbwa na msukosuko mkubwa ikizingatiwa malimbikizi ya mishahara ya walimu, huku baadhi ya shule zikilazimika kutafuta sehemu ya ardhi.